Shekhe wangu wewe unaifahamuje riziki? Shekhe, mimi nina mara nyingi ninakufanyieni hizi ikhtilafu na watofautishieni haya mambo ili kwamba tuwe tuna mtazamo mwingine wa kielimu. Watu wengi wakizungumza riski riski, basi wanachukulia kwamba kuna pesa labda ama chakula. Nimepata riski bwana, nimepata riski. Hapana, riski ni neno pana, riski ni neno mashekhe, ni neno pana. Wataalamu wanasema riziki huwa kullu ma yantafa al-insan, yani riziki ni kila kitu ambacho ananufaika nacho binadamu min umuri duniawi, katika mambo yake yale ya kidunia. Kila kitu ambacho ananufaika nacho binadamu, hiyo ndio riziki. Riziki inaweza kuwa ni swiha, afya, na pia ni riziki. Riziki inaweza kuwa ni pesa, riziki. Riziki inaweza kuwa ni gari, ni riziki. Riziki inaweza kuwa ni mke mwema, ambapo huyo mwanamke ambao mnaelewana ni riziki. Si tumeelewana wana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Baqara amezungumzia kuhusu riziki. Hebu sikiliza hii aya. Mwenyezi Mungu amezungumza vitu vingapi kwenye riziki? Si tumeelewana bwana? Mwenyezi Mungu anasema alladhi ja'ala lakumul arda firashan wassamaa binaan wa anzala minas samaa ma wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqa. Mwenyezi Mungu amezungumza vitu kama vitatu au vinne hapo. Mwenyezi Mungu amesema kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiyo amejalia kwamba amekujalieni nyinyi kwamba hii ardhi kuwa kama ni kitu ambacho kichotandikwa, na Mwenyezi Mungu akasema kwamba na amejalia mbingu kuwa ni kitu ambacho kipo juu, kama ni jengo, ni kipo juu yani. Mwenyezi Mungu akasema na amekushushieni maji kutokana na hiyo mbingu, na Mwenyezi Mungu anasema amekujalieni matunda kutokana na hayo maji kuwa ni riski. Si tumeelewana? Riski yani matunda ni riski. Riski aje? Kila tunda unashiba? Riski maana yake kila tunda utapata afya, utakuwa na afya nzuri, maana yake ni riski. Na Mwenyezi Mungu amezungumza hapo, amezungumza ardhi, amezungumza mbingu, amezungumza maji, amezungumza tunda. Vyote ni nini? Vyote ni riski. Mwishoni akamalizia minathamarati rizqan, akajalia kwamba katika hayo matunda kuwa mtapata riziki. Tunda utauzi shiba, utakuwa matunda utashiba, lakini ukila tunda utapata afya. Maanake afya nayo ni riski, mshekhe wangu. Riski shekhe, sio kila, ni kila kitu ambacho binadamu ananufaika nacho, hiyo ndio riski. Inshallah tutaendeleza mwendelezo wa hii riski, tuone na mbeleni inakuwaje inshallah. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.